Asante sana Mheshimiwa Spika. Swali la msingi la dada Ndezebuke nafanana kabisa na matatizo katika jimbo la Nkasi Kaskazini, hasa kwenye kisiwa cha Mandakerenge na Mvuna. Baadhi ya wakimbizi au wahamiaji haramu walishiriki kupiga kura na ripoti tuwamtolea mpaka waziri wa mambo ya ndani, nikamtolea afisa uhamiaji wa taifa, lakini hakuna hatua yote ilichukuliwa. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huo uchaguzi ni wa halali au ni wa haramu? Kama ni wa haramu, kwa nini uchaguzi usirudiwe kwenye sehemu zote ambazo wakimbizi walishiriki kupiga kura na ushahidi upo na wanalindwa na baadhi ya maafisa uhamiaji? Je, serikali inachukua hatua gani kudhibiti wahamiaji haramu? Wamejiingiza mpaka kugombea wenye viti.
Lenyewe la nyongeza linakuwa kama la msingi. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kessy, mbunge wa Nkasi, kama ifuatavyo. Labda mimi Mheshimiwa Spika, ambacho naweza nikakifanya hapa na naamini wabunge wengi watakuwa nafahamu hilo, ni kueleza ile procedure ambayo tunafanya. Kama mtu anagombea nafasi ya uwenyekiti wa kitongoji au uwenyekiti wa kijiji au mtaa, utakachofanya cha kwanza tunachofanya, una pin on the board, unaweka pale, unawaambia hivi, majina haya hapa jamani, hawa wanataka kuwa viongozi wenu wa kitongoji, wa kijiji. Inakaa pale. Kama hakuna mtu ametokea pale akatoka pingamizi pale, imepita hiyo. Unamaliza, unakwenda tena unachukua majina ya watu ambao watapiga kura, you pin it on the board, unaiweka pale, zinakaa pale siku 4 siku 5, watu wanaangalia pale. Yakifika mahali hakuna mtu amejitokeza akasema hawa wastahili kupiga kura, maana yake imepita hiyo, inakuwa imekwenda. Hata hivyo, kwa sababu Mheshimiwa Kessy sasa anasema kwamba iliripotiwa, mimi naomba niseme kama vile vile ambavyo nimesema kwa wale wengine, tupatiwe. Sisi tunashirikiana na wenzetu wa mambo ya ndani. Mambo ya immigration ni mambo ya ndani, ndio wanahusika na jambo hili, ili tuweze kupeleka majina pale tueleze officially. Lakini ukumbuke kanuni hizi ninazozisema hapa zina muda wake wa kuweza kuweka pingamizi, zina muda wake wa kuweza kuzuia na vitu vingine vya namna ile.